Nataka nizungumze vitu viwili leo vya muhimu na vya msingi sana. Kitu cha kwanza nitazungumza muktadha wa press ambayo imezungumzwa hivi karibuni na wahadhiri wa Kiislamu Tanzania kwa takriban siku mbili kama sio tatu zimekwisha pita juu ya mazungumzo yao. Lakini la pili nitazungumzia muktadha wa ushawishi kuelekea Disemba 9 kwa kuwataka Watanzania hasa vijana waingie barabarani kwenda kuandamana. La kwanza nianze na la wahadhiri wa Kiislamu. Kwa kweli ni very sad, ni huzuni kubwa na ni masikitiko ya hali ya juu kuona kwamba kuna watu ambao ni wahadhiri wa Kiislamu Tanzania wanatenga muda kufanya press, lakini katika hiyo press mazungumzo yanayosemwa ndani ya press hiyo ni mazungumzo ambayo kwanza yanakuwa ni chanzo cha kudharaulika kwa Waislamu Tanzania, lakini pili kuonekana kwamba Waislamu tumekosa maarifa pamoja na elimu, jambo ambalo si kweli, lakini wachache wakiyafanya haya litaingia katika nadharia kwamba pengine ni kweli Waislamu hatuna uelewa na pengine hatujasoma. Swala la kusoma ni swala moja, swala la uelewa na maarifa ni jambo lingine. Sasa tukikosa kusoma na tukaonekana hatuna maarifa, tumevurugukiwa ndugu zangu. Presi hii ambayo imezungumzwa na wahadhiri wa Kiislamu, mimi siungi mkono hata kidogo, kwa sababu kama kuna amiri wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ambaye amejiorganize pengine kwa namna yoyote ile kusema na media, lakini sio kwa maelezo kama yale ambayo yamesemwa pale. Kama mtu anafika pahala anapewa nafasi anazungumza kwamba wahadhiri 3500 wamejiorganize kuzunguka misikitini kuhamasisha watakaoandamana wakatwe vichwa, wafanywe nini, vitu ambavyo kwake mwenyewe kwanza ni very risk, kwa sababu anytime kama jambo hilo litatokea kabla ya maandamano au hiyo siku ambayo tarehe 9 yakatokea maafa kama hayo, huyu mtu ana escape vipi? Na mimi naona ajabu sana kama tunao umoja wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ambao hauwashirikishi wanasheria kutokana na matamko, basi tutakuwa tuna hatari sana na tunaweza tukawa inquired, tukawajibika na kuulizwa maswali kisheria ambayo tukashindwa kujibu. Unapotoa kauli hiyo kwamba kuna wahadhiri 3500 watazunguka, mimi ninazungumza hapa ni katika hao wahadhiri. Kwanza niwe straight kwamba sipo katika kundi la hao 3500 kwa sababu kwanza sijashirikishwa katika vikao vyovyote, sina taarifa hiyo. Ni jambo la watu wameamua kujiorganize, ni kikundi kilichojiorganize pengine kwa maslahi yao wenyewe kutoa matamko kama hayo ambayo yataleta sintofahamu katika jamii, lakini yatauchafua Uislamu, kwamba kuonekana Waislamu ni watu wa jazba na wenye maamuzi, eti kuchinja watu, kukata vichwa watu, ni maneno ambayo hayakubaliki kidini hata kwa mujibu wa sheria za nchi. Na unaweza ukajiuliza hapa, yule ambaye ametamka maneno kama haya ametamka katika wadhifa upi katika umoja huo wa wahadhiri? Ukitaka kujua kwamba hawa watu wamekurupuka, hebu uliza nani kwa sababu kila mmoja pale kataka kusema, kila mmoja kataka kusema, wakati hata serikali yenyewe kuna msemaji wa serikali. Sasa kama kila mmoja kataka kuzungumza pale, sisi tuelewe hawa watu wamejipanga kwenye wadhifa upi? Ni watu ambao wameamua kwenda kuropoka tu kuzungumza kwa ajili ya kutafuta trending. Kwa hiyo mimi siwezi kuunga mkono upuuzi wa kiwango kile, na sidhani mtu mwenye mawazo yaliyotulia akaunga mkono, kwa sababu hata hao teki waliozungumza baraza la maaskofu wametoa maoni yao. Maoni hayapigwi konzi. Aliyetoa maoni au anayetoa rai si adui yako, Rai ina option mbili, whether u accept au deny, unaweza ukapinga. Sasa inakuwaje maoni ya mtu wewe ukaona kwamba tayari hayo maoni yameshafanywa kazi na hata hiyo tarehe 9 yenyewe Disemba haijafika? Kwa hiyo mimi siwezi kuunga mkono speech kama zile, siwezi kuunga mkono. Najua maneno haya ninayosema ni magumu sana, huenda katika hao hao wahadhiri wakaniona kama nimesaliti na pengine nisitambulike katika wahadhiri, pengine kwa vigezo wanavyoviona wao, ima chochote kile wanachokiona ni kigezo, potelea mbalini. Lakini lazima kwenye ukweli tusemwe kwamba hutuba iliyozungumzwa katika speech ni hutuba ya jazba iliyojawa na upuuzi mwingi mno, ambapo baadaye wanaweza wakaregret. Another day naongea sasa na amiri wa wahadhiri wa Kiislamu Rajab Salim Juma. Mnapo arrange press kama hizi, tafuteni watu ambao wanajua kusema, lakini sio mtafute watu kama mmejipanga kwenye cabinet, manake ni umoja wa hadhiri. Sio kila mmoja aseme pale, sio kila mmoja aseme, na ndio maana kuna msemaji wa serikali. Sasa nyinyi mmekuwa ni watu wa namna gani ambao hamtambui hata protocol, hata nafasi mlizokuwa nazo? Ule ni upuuzi kama upuuzi mwingine. Hilo la kwanza. La pili, maneno yote haya, pointi hii ninayozungumza haimaanishi kwamba mimi naunga mkono maandamano. Maandamano siyaungi mkono kwa sababu sifikirii kwamba ndio njia pekee ya kudai haki. Ziko njia nyingi za kudai haki. Unaposhindwa au kuferi njia moja, tafuta another way. Katika historia hatujawahi kuyashuhudia maandamano yakafanikiwa, hasa katika nchi hii, pale ambapo tunadhani hiyo ndio njia. Kwa sababu kama kweli maandamano yangekuwa na target ya kufanikiwa, watu kulalamikia hoja zao, bila ya shaka wangefanikiwa Oktoba 29. Lakini tumeona watu wame demonstration, athari ni kubwa kuliko mafanikio watu walioyalenga, kwa sababu hile ndio ilikuwa on the spot, lakini hakuna aliyefanikiwa na athari zimekuwa nyingi. Watu wameuawa, vitu vimechoma moto, mali zimeharibika na athari nyingi kama hizo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajiorganize kwenye kuandamana Disemba 9, wafikirie upande wa pili kwamba is that only way, hiyo ndio njia pekee ya kudai haki? Endapo njia hii haikuzaa matunda, wao watachagua njia gani nyingine? Na tayari kuna viashiria kwamba haikuzaa matunda wala haitozaa. As a result, utawaingiza watu barabarani, watu wataathiriwa, wataumizwa, watakamatwa, na athari itakuja kwake aliyekamatwa na familia yake. Faida iko wapi? Na kama kungekuwa kwamba maandamano yana faida, basi bila shaka kungekuwa na degree za maandamano, mahakama zisingekuwepo. Hivi ndivyo ambavyo nataka nifafanue kwa Watanzania.